La ilaha illa Allah. Anayeamini kwamba Isa ni Mungu, wakati anakata roho anarudi kumwamini Isa kwamba ni mja wa Mungu, anaamini wakati ule. Fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Na ushahidi ni kweli, ndugu zangu Waislamu, akfaru kufari al-ard Firaun, hakuna kafiri mkubwa dunia hii zaidi ya Firaun. Yeye aliwaambia wanadamu, wa ana rabbukum fa'budun, mimi ni mola wenu niabuduni mimi, ana rabbukum al-a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, hakuna mola mwingine ni mimi tu. Kama kuna mola anatajwa na Musa, mimi niko juu yake, ana rabbukum al-a'la. Allah subhanahu wa ta'ala alimwacha Firaun na kiburi chake. Baadaye alipokuwa Musa kutoka na Bani Israeli, alichukua jeshi akamfukuza na Musa. Alipokuja aliona bahari njia, maji yamekauka, Bani Israeli wamevuka. Firaun akaingia na jeshi lake. Mwenyezi Mungu akaamuru ile bahari irudi kawaida, pale hakuna njia ya bahari. Mwenyezi Mungu aliamrisha itoe njia wapite auliya alladhina amanu bihi, waja wake wanaoamini. Firaun alipokuja akaona ni njia inapitwa na mtu yote, alipoingia maji yalirudi kawaida. Firaun alipokuwa anapigwa na yale mawimbi alisema nini katika sura Yunus? Falamma adrakahu al-gharaq, hatta idha adrakahu al-gharaq. Allah anasema hatta, yani Firauni alikuwa na kibri katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alipoambiwa asiseme yeye ni Mungu hakukubali, alibaki na ujeuri wake hata mwisho wake ni pale adrakahu al-gharaq, alipokuwa anakufa maji sasa, anapigwa na mawimbi ya bahari, anakwenda. Firauni akahakikisha ni kifo. Alisema nini? Bila kulazimishwa na Nabii Musa. Hata Nabii Musa amevuka, yuko upande mwingine huko, hana habari na peke yake ndani ya mawimbi ya bahari. Anasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimin, nimeamini huu ulimwengu hakuna mola mwingine mmoja peke yake, hakuna Mungu mwingine, ni yeye peke yake, na ni mola aliyeaminiwa na Bani Israil, wa ana min almuslimin. Firaun anatamka shahada kwenye bahari, na Firaun alifuatwa na Musa na Harun kwenye palisi yake, kwenye makao yake na raha zake. Kaambia Musa, kama hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukum al-a'la. Nabii Musa, Mwenyezi Mungu alimtoa Musa Madian, safari arudi Misri, ashirikiane na ndugu yake Harun ajili ya Firaun. Na Mwenyezi Mungu rahma yake kubwa kwelikweli. Allah subhanahu wa ta'ala hayupo tayari kumwadhibu mja wake kabla ya kumwonya. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Lau ni mtu angeadhibiwa bila rasul, Firaun. Mwenyezi Mungu alimtumia Musa na Harun, watume mitume wawili ajili yake, kwamba zungumze naye pole pole, maneno laini, msimtukane. Firaun alikataa. Mwenyezi Mungu akaona huyu anatumia uhuru alionao, lakini kuna wakati atamini. Fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Yote anayokataa mwanadamu leo, tukisema anaona upuzi, wakati wa kufa anaona ukweli, na wakati ule anataka arudishwe duniani, aamini, afanye ayafanyie kazi. Hakuna muda huo, kwa sababu wakati wa kufa pazia inaondolewa. Fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Haya macho tulionayo duniani ni macho hayaoni, yanaona karibu tu, hatuoni mambo mengine makubwa. Lakini mtu wakati wa kufa anaona janna, anaona nar, anamwona malakul maut. Sasa wewe ukishaona nar jahannam, utaamini mwamini? Umefunguliwa mlango, unaona moto wa jahannam, unaambiwa hapo ndio unakwenda. Vipi mtu asiamini? Anaamini kwamba Uislamu ni haki, anaamini kwamba la ilaha illa Allah, kama alivyoamini Firaun. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu.